Kusema, lakini nimeswali hapo msikiti mmoja nikasema saizi kwa nipite kwa shekhe, lakini nimefika hapa nimemkuta Bahari Kigogo, Bahari iko hapa na ndugu yangu. Mimi sisemi mengi, atakayemdharau Mtume basi yeye amekosa pepo, kwa sababu hata hizo kamera unazoziona hizo zimetokana na Qur'an, kwa sababu Mtume alikuwa anaambiwa ikra na yeye anasema ikra. Kwa hiyo Sheikh Michael ukija hapa ukisema Sheikh Sabas na kamera kwa inakamata Sheikh Sabas. Kwa hiyo haya yote yako katika Qur'ani, maneno ambayo Sheikh amesema la raiba fi huda lil muttaqin, kitabu ambacho hakina shaka. Kikubwa kama alivyosema Sheikh, tuombeane dua, alafu tuondoe ule umimi. Unajua kuna wengine wana umimi, aishakuwa nacho anamuona mwingine asiyekuwa nacho hana maana.
Naam.
Kati lazima tusaidiane. Mimi namtegemea sana Sheikh Sabas katika vitu vyake. Sheikh Sabas ana vitu mimi sina, lakini na yeye mimi na vitu yeye hana. Sheikh Sabas amebezi kwenye manahu, balagha, sarfa nini na mimi kuna vitu nimezama vile vile shehe huyu hana. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza mimi Kristo, kwa nini mtume alioa Bi Aisha ana miaka 9? Nikamwambia kwanza hii hadithi ya uongo, afu la pili yule sio dada yako. Yaani short and clear. Hatuzungukani hapa wala nini. Kwa sababu kama aliolewa manake mzee alitoa ruksa. Alafu ili ndoa itimie inabidi yule anayedai mahari aseme kwamba mimi nahitaji kiasi fulani mahari, wana apewe mahari ili ewe ndoa isiwe, si ndio Sheikh? Sasa nikaambia tufanye hiyo ni hadithi swai kabisa. Ndio kishaoa. Mimi nilifikiri labda unasema mtume alienda kinyume cha alivyoteremshwa maneno ya Allah, oweni katika mnaowapenda wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo Bi Aisha alikuwa miongoni mwa wale, lakini mtume akapendelewa zaidi. Akaniuliza kwa nini yeye kaoa zaidi? Nikasema surati Al-Ahzab inasema kwa sababu yeye alikuwa anatangaza dini ya Allah. Kwa alikuwa ameweka wanawake sehemu mbalimbali ili akienda kule asipate shida. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi tuombeane dua, tushirikiane. Na ndugu yangu hapa huyu imamu wa kule Kigamboni anasema kuna hadithi, kuna sunna alifundisha zimeleta matokeo. Kwa hiyo sio wale wanayepata matokeo, matokeo unapata wewe, una malipo makubwa mbele ya Allah. Matokeo yanakuja kwa Sheikh Sabas. Kwa mfano Sheikh Sabas siku hizi yuko kwenye ZBC2. Unaona yale anayoyatoa pale, yale masomo anayoyatoa pale yale, kuna watu wengine hawana. Kwa hiyo wakisoma pale wakiyafanyia kazi, maana Sheikh Sabas anapata na wale wanapata. Hata kwa mfano Sheikh Sabas akitangulia, kwa mfano awe ameondoka duniani, kwa mfano natolea mfano tu, awe ametangulia, kwa hiyo thawabu zinakuwa zinamwendea kaburini.
Naam, hakika.
Usiogope Sheikh.
Niko tayari.
Kwa hiyo mimi nikuhusieni ndugu zangu, hasa wahadhiri, tupendane, kwa sababu umoja huu tuliokuwa nao ndio utasababisha Uislamu uende mbele. Na kikubwa tunapokoseana basi tusiite hii mitandao kama hii, yani tunaanza kukosoana. Kama nimeona jana kwenye mtandao kuna yule mtu mmoja anaitwa Rashidi. Huyu Shaba Sadini hamtaki kumsema huyu. Rashidi anasema ija sijui bidaa, sijui kuoa wake wengi haramu, sijui kufanya nini, Lakini wahadhiri mmekaa kimya. Kwa hiyo mimi nakuombeni Shekhe, msomeni huyo mtu kwa sababu huyo ana manaha au balagha. Mimi nikiingia kwa sababu nina jazba, wewe unanijua mimi ni mtu wa jazba, kwa sababu ule mimi namfahamu matendo yake yote. Nikisema niamwage hapa, yeye atakimbia, atakuwa asemi. Sasa nakuachieni huyu Kama ameshindwa dini, bora ahame, atuachie Uislamu wetu, kuliko vile shekhe anasema maneno mabaya sana. Ukiyasikia nafikiri DVD zake unaweza kana alikuwa anahojiana na Sheikh Bachu. Anakataa hadithi kwamba Mtume hadithi hazifai ni Qur'ani. Bachu anamwambia kama hadithi hazifai, Mwenyezi Mungu alimwambia kielekeze, uelekeza uso wako katika kibla. Hicho kibla kinaitwaje kwa mujibu hadithi? Mara kaingia Sharifu Firdaus. Wakaanza kuparamiana juu kwa juu. Mara anamwambia hakuna Sharifu mweusi. Nafikiri mmeziona hizo hivi. Hakuna Sharifu mweusi. Na Sharifu anamwambia Muhammad hayuko Zanzibar. Kwa hiyo sasa haya mambo sio mazuri. Tunapohitilafiana basi turudi tukae wenyewe kwenye Qur'ani na Sunna ili tuweze kuyamaliza hayo. Mimi namshukuru ndugu yangu Sheikh Sabas, mimi hapa ni kwangu na huwa anakuja mashallah kama hivi. Namwombea dua sana, Allah muhifadhi, atuhifadhi na sisi, na sote tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhakikishe kwamba tunafanya yale ambayo Allah na mtume wake atuamrisha, na inshallah tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atuondole maradhi, atupe umri uliokuwa bora kwa ajili ya kumwabudu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.